Napenda nitumie nafasi hii kuwashukuru sana waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri na Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kufafanua vizuri baadhi ya hoja zinazohusu sekta wanazozisimamia. Mheshimiwa Spika, wakati wote wa mjadala humu bungeni kuhusu mapendekezo ya serikali ya makadirio na mapato ya matumizi kwa mwaka ujao wa fedha, serikali ilisikiliza kwa makini maoni na ushauri kutoka kwa waheshimiwa wabunge. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa serikali sikivu ya CCM ilipokea na kufanyia kazi ushauri wa kizalendo kutoka kwa waheshimiwa wabunge na wadau mbalimbali. Na sasa napenda kuwasilisha mbele ya bunge lako tukufu mapendekezo ya kufanya marekebisho ya baadhi ya kodi na tozo kama ifuatavyo. Kwanza ni sheria ya michezo ya kubahatisha sura ya 41. Napendekeza kuwianisha viwango na msingi wa ukokotoaji wa kodi ya michezo ya kubahatisha hasa inayoshabihiana. Kwanza, kubashiri matokeo, yani sports betting for land based and online. Lakini pili ni sehemu ya mashine 40, 40 machine sites. Ya tatu ni bahati nasibu ya SMS, SMS lottery na kasino za mtandao, internet casino. Kiwango cha kodi kinachopendekezwa katika michezo hii inayoshabihiana ni asilimia 25 ya mauzo halisi, gross gaming revenue GGR, badala ya viwango na wigo uliopo sasa. Lakini pili, kwa michezo ya bahati nasibu ya taifa, National Lottery, napendekeza kutoza kodi kwa kiwango cha asilimia 20 ya mauzo halisi GGR badala ya asilimia 10 ya mauzo ghafi gross sales inayotozwa sasa. Tatu ni kuongeza kiwango cha kodi kwenye zawadi ya ushindi, gaming tax on winnings, kutoka asilimia 18 hadi asilimia 20 kwenye bahati nasibu ya SMS, SMS lottery. Michezo ya kubashiri matokeo, sports betting, slot machine operations, bahati nasibu ya taifa, sehemu ya mashine 40 na kasino ya mtandaoni, yani internet stroke online casino. Na nne ni kupunguza kiwango cha kodi kwenye zawadi ya ushindi, yani tax on winnings, kwa michezo ya kasino ya ardhini, land based casino, kutoka asilimia 18 hadi asilimia 12 ya ushindi. Mheshimiwa Spika, mapendekezo haya ya marekebisho ya sheria ya kodi ya michezo ya kubahatisha yanatarajiwa kuongeza mapato ya serikali kwa kiasi cha shilingi bilioni 29.7. Sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura ya 148. Mheshimiwa Spika, napendekeza pia kufanya marekebisho kwenye sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura 148 ili kwanza, kutoa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani kwenye mashudu yanayotumika kutengeneza chakula cha mifugo kama ifuatavyo. Kwanza, mashudu ya soya HS code 2304.00.00. Lakini pili ni mashudu ya pamba HS code 2306.10.00 na che ni mashudu ya alizeti HS code 2306.30.00. Na lengo la marekebisho haya ni kuwawezesha wafugaji kupata chakula cha mifugo kwa bei nafuu zaidi na hivyo kuhamasisha ufugaji bora na kuongeza mchango wa sekta ya ufugaji katika pato la taifa. Lakini pili ni vifaa vya kukusanyia kodi, tax instruments, ambazo ni stempu za kodi za kielektroniki HS code 4907.00.90 na pili ni mashine za kielektroniki za kutolea risiti, yani electronic fiscal devices HS code 8470.50.00. Lengo la mapendekezo haya ni kutoa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani kwenye stempu za kodi za kielektroniki na mashine za kielektroniki za kutolea risiti ili kuwapatia unafuu wazalishaji wa bidhaa zinazobandikwa stempu za kodi za kielektroniki pamoja na kutoa hamasa juu ya matumizi ya mashine za kielektroniki za kutolea risiti. Hatua hizi zinatarajiwa pia kuimarisha usimamizi na udhibiti wa mapato ya serikali. Mheshimiwa Spika, mapendekezo haya ya sheria za kodi za ongezeko la thamani yatapunguza mapato ya serikali kwa kiasi cha shilingi bilioni 1.6. Mheshimiwa Spika, marekebisho ya sheria ya michezo ya kubahatisha pamoja na sheria ya kodi ya ongezeko la thamani kwa ujumla wake Yataongeza mapato ya serikali kwa shilingi bilioni 639.0 hadi shilingi bilioni 646, sawa na ongezeko la shilingi bilioni 7. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge wengi walichangia hoja kuhusu marekebisho katika sheria ya tozo ya huduma ya bandari sura 264 kwa kurekebisha kifungu cha tatu kinachohusu kuongeza tozo za huduma za bandari kutoka shilingi 500 hadi 1000 kwa wasafiri ambao ni wakazi nchini na kutoka dola za Marekani 5 hadi 10 kwa wasafiri ambao ni wageni nchini na kuomba kuwa msamaha uendelee kutolewa. Serikali imewasikia na msamaha huo utaendelea kutolewa. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge walizungumzia pia marekebisho katika sheria ya VAT aya ya 22 sehemu ya kwanza ya jedwali kwa kufuta msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani kwa ndege ndogo za kukodisha na kuiomba serikali iendelee kutoa msamaha huo. Nichukue fursa hii kulieleza bunge lako tukufu kwamba serikali ya CCM imefanyia kazi hili na sasa msamaha huo utaendelea kutolewa kama kawaida. Mheshimiwa Spika, katika ukurasa wa 75 wa hotuba yangu nilipendekeza kufuta leseni ya kukidhi matakwa ya sheria ya afya na usalama. Napenda kufanya marekebisho eneo hilo lisomeke kufuta ada ya leseni ya kukidhi matakwa ya sheria ya afya na usalama. Mheshimiwa Spika, nirudie tena kusema Chama cha Mapinduzi kimeielekeza serikali yake kuwa sikivu na maboresho niliyoyaeleza yanathibitisha hilo. Aidha, tutaendelea kufanyia kazi mapendekezo yote na ushauri uliotolewa na waheshimiwa wabunge na wananchi wengine kwa maslahi ya taifa.